Mbiu ya Kusini ikikuletea habari kemkem, na hebu tuangazie yale tulionayo katika dawati letu la habari juma hili. Konferensi Kuu ya Ulimwengu yaweka mkazo katika utume. Waumini wa kanisa waaswa kutambua huduma za wachungaji kila wakati. Katika habari za kimataifa, idadi ya wabatizwa yaongezeka Fiji. Katika habari za muziki na maburudisho, programu ya Dhoruba Tulivu yaandaliwa kubariki wengi. Naam, hujambo mpenzi mtazamaji na karibu sana katika Mbiu ya Kusini yenye mjumuisho wa habari za kusisimua, matukio, mijadala, tafakuri pamoja na muziki. Na mimi ni Spora Mseli Molontalima nikiwa hapa Hope Media STU. Mkutano mkuu wa mwisho wa mwaka wa Konferensi Kuu ya Ulimwengu umekutana katika makao makuu ya kanisa yaliyoko Silver Spring, Maryland nchini Marekani, ambapo katika mkutano huo ajenda kuu imekuwa ni utume. Tupate taarifa zaidi.
Katika vikao vyetu vya kanisa vya mwisho wa mwaka katika ngazi ya General Conference, tumezoea kuita Annual Council, jambo kubwa ambalo limejitokeza kwa msisitizo mkubwa ni juu ya wito wa kanisa wa kufanya utume, hasa katika maeneo ambako kanisa ama ujumbe wa kanisa la Waadventista wa Sabato ulikuwa hujafika, na kama umefika, umefika kidogo sana. Ilitufurahisha kuona kwamba tangu taarifa ya katibu mkuu wa kanisa katika ngazi ya ulimwengu mzima, lakini pia taarifa ya mhazini mkuu wa kanisa ulimwenguni, wote walikazia sana habari ya utume kwenye taarifa zao, na katika malengo yao wamesema sana kwa msisitizo juu ya utume, nikimaanisha mission katika maeneo ambako injili yetu haijafika. Na kwangu mimi ambaye nimeanza kuhudhuria vikao hivyo vya General Conference Annual Council tangu 2011, ilikuwa jambo kubwa na la pekee kuona kwamba hata mhazini mkazo wake na taarifa yake inakazia juu ya utume. Utafurahi kusikia pia kwamba lilikuwa jambo jema kuona kuwa president wa Union ya China, mwenyekiti wa Union ya China sasa ni Mchina mwenyewe, na alipewa muda wa kutoa kidogo shuhuda juu ya kazi ya Mungu inavyofanyika kule China, ukizingatia kwamba kwa miaka ya nyuma aliyekuwa mwenyekiti wa Union ya China alikuwa ni mtu kutoka Marekani. Sasa unajua ujumbe unapo ama uongozi unapokuwa wa wazawa wenyewe kunaleta matumaini makubwa mbele. Na kwa hivyo ni mategemeo yetu, na tumeona viashiria tayari kwamba hata katika ngazi ya division kutakuwa na semina za kusisitiza juu ya utume, utume, utume. Tayari wametoa mialiko kwa viongozi mbalimbali wakiwemo na wakurugenzi wa mambo ya uinjilisti, ili tu wakachukue moja kwa moja kama itakavyokuwa imeletwa na viongozi wetu wa division kwa wakati wa vikao vyetu vya mwisho wa mwaka ambavyo kwa kweli ni wiki ijayo. Na kwa hivyo ni jambo linalotia moyo tunapoona haya yanatokea, yakianzia juu yanashuka chini, inatufanya tupate hamasa. Maana yake ni kwamba hata katika ngazi za union na katika ma conference na ikibidi mpaka mitaa na makanisa maharia, wimbo wetu mkubwa na mzigo wetu utakuwa ni utume, na hasa katika maeneo mapya, maeneo ambako hayajafikiwa na ujumbe wa Adventista wa Sabato. Kwa hivyo nitoe wito kwako wewe utakao kuwa mtazamaji na msikilizaji kwamba wewe kama muumini wa kanisa hili, wewe kama yule ambaye umeamini mafundisho ya kanisa hili, inawezekana hata hujabatizwa bado, lakini umeamini juu ya mafundisho ya kanisa hili, nawe fanya sehemu yako, peleka ujumbe, tafuta watu ambao aidha uko nao kazini, aidha unaishi jirani nao, au unafahamiana nao, hawajaupata ujumbe wa Waadventista wa Sabato, nikimaanisha Injili ya milele, uwapatie ili hatimaye na wewe pia uwe umeshiriki kikamilifu, na Mungu akubariki.
Na mpenzi mtazamaji, usisahau kututembelea mtandaoni kupata taarifa zaidi na kutoa maoni yako katika akaunti zetu zinazoonekana kwenye runinga yako. Tunaendelea kusonga mbele na Mbiu ya Kusini, na hivi sasa tutupie macho habari zingine zilizotufikia katika dawati letu la habari juma hili. Kila mwaka kanisa la Adventista wa Sabato limekuwa na siku maalum ya kutambua huduma za kichungaji katika utendaji wao wa kazi. Na Mbiu ya Kusini ilitembelea kanisa la Boko ambao walifanya huduma hiyo kwa wachungaji watatu wanaowahudumia. Tupate taarifa zaidi.
Nipende kumshukuru Mungu kwamba utaratibu wa kanisa la Waadventista Sabato kutenga Sabato ya pili ya mwezi wa 10 kama sabato ya kutambua huduma ya mchungaji. Na makanisa mengine hufanya mwezi huo wa 10 kutokana na ratiba mbalimbali za makanisa, basi huweza kuipanga siku hiyo tofauti pengine na ile sabato ya pili ya mwezi wa 10, lakini kimsingi basi hukumbuka kufanya hivyo. Na ni jambo zuri kutambua kile ambacho mchungaji anakifanya, kwanza kama kiongozi mkubwa wa kiroho, mchungaji ambaye muda wote anautoa kwa ajili ya kuhakikisha washiriki wanaimarika kiroho kwa njia ya maombi, sala, kuwatembelea, kuwafanyia huduma mbalimbali za kichungaji wakati wanapokuwa katika ule uhitaji wa zile huduma za mchungaji. Kwa hiyo tunashukuru kwa makanisa kuona hilo, na tunaendelea kuombea huduma za kichungaji katika maeneo mbalimbali ziweze kugusa maisha ya watu wengi.
Hapa tunao wachungaji wawili. Tunaye mchungaji Sigoma ambaye kwa leo hayupo, lakini tunaye mchungaji Ungani pamoja na mimi hapa. Kanisa zima limeona kwamba tushirikiane hapa kwa pamoja kutambua huduma ya mchungaji. Kama utaangalia ni kwamba mshiriki hawezi akatenganishwa na mchungaji. Mchungaji ndiye anayebatiza, mchungaji ndiye anayebariki mtoto anapozaliwa, mchungaji ndiye ambaye anafunga ndoa ya mshiriki, mchungaji atakuja kuzika mshiriki baadaye. Kwa hiyo maisha ya mshiriki na mchungaji hayawezi kutenganishwa. Kwa hiyo washiriki wetu kwa kutambua umuhimu wa huduma za kichungaji, wameona kwamba wakae pamoja nasi siku ya leo waweze kutambua huduma yetu. Kuna huduma za maombi zimekuwa zikiendelea hapa. Washiriki wote nyuma yangu hapa leo wamekuwa wamejinyima wakifunga na kuomba kwa ajili ya kuombea wachungaji. Tunatamani waweze kutuombea kama ambavyo Biblia imesema watuombee. Tunatamani pia watu heshimu kama viongozi wao. Tunatamani pia watutembelee kama sisi ambavyo tunawatembelea katika majumba yao.
Huduma za wachungaji tunazifurahia kwa kweli. Kama washiriki wenzangu, natamani kwamba tuendelee kuwashika mkono wachungaji wetu, si kwa ajili ya siku hii tu, lakini wakati wowote tunapopata namna ya kuwategemeza wachungaji wetu, tuwategemeze, tuwe karibu na wachungaji, tuwatembelee. Nao ni binadamu, wana changamoto, lakini ni vizuri tukiwatembelea, tukionyesha upendo wao, upendo wetu kwao. Hii ni kazi ya Mungu ambao wamejitoa kutuhudumia. Kwa hiyo na sisi washiriki tuwahudumie wachungaji wetu, tuwapende, tuwatie moyo, tusiwakatishe tamaa, tuzidi kuwa karibu nao katika kila shida na katika kila raha, tuweze kuwa pamoja nao.
Tunayo siku hii ya kutambua Wachungaji ndani ya kanisa. Tunawatambua kwa kazi zao ambazo wanazifanya, tunawatambua kwa juhudi zao ambazo wanazifanya.
Naam, katika hatua nyingine, kanisa la Boko limefanya maombi maalum ya kumuaga na kumwombea mchungaji Christopher Ungani anayekwenda kutumika katika ngazi ya division ya Afrika Mashariki na Kati. Akiwa hapo kanisani, mchungaji Ungani ametumika kama bawabu, kazi aliyoifanya kwa furaha kwa kipindi chote cha miaka 7 katika kanisa hilo. Tupate taarifa zaidi.
Someone is praying for you. Someone is praying for you. So when it seems you're all alone and your heart will break in two, remember someone is praying for you.
Tazama Baba, umempatia kazi kubwa mchungaji Ungani pamoja na mama yetu. Ninakusihi Yesu, katika utumishi wake ukaonekane wewe, na zaidi sana watu wote wakapate kufurahi kwa sababu umeweza kumchagua na akasimama kukutumikia wewe. Zaidi sana ukamheshimisha katika mataifa na mataifa akabarikiwe kupitia yeye.
Pastor Ungani amekuwa mshiriki wetu hapa katika kanisa la Boko kwa takribani miaka kama 7 hivi, akiwa pamoja nasi kama mshiriki mwenzetu, na zaidi sana alikuwa pia ni bawabu katika kanisa hili. Amekuwa akifanya kazi hiyo kwa unyenyekevu sana, akisimama mlangoni akikaribisha washiriki. Mimi mwenyewe siku ya kwanza kuja hapa, mchungaji Ungani ndiye aliyenikaribisha hapa. Kwa kweli kanisa zima limekuwa likimfurahia sana mchungaji Ungani kwa unyenyekevu wake na kujitoa. Lakini habari zilipokuja kwamba ameitwa kwa majukumu mengine katika division yetu, kanisa pia limefurahi na kushangilia. Kwa hiyo likaona kwamba leo iwe siku rasmi ya kuwa hapa pamoja na mchungaji Ungani na familia yake, tukimuaga na tukiwa tunamtakia baraka na heri kwa majukumu mengine ambayo ameitwa mchungaji Ungani kufanya.
Mimi kama mshiriki mwenzake ninashukuru kupata nafasi ya kuhudumu pamoja naye, lakini pia kama washiriki wa kanisa la Waadventista wa Sabato Boko tunamuombea. Kazi ya uchungaji ni kazi ambayo ngumu, lakini kwa maombi ya washiriki atafanikiwa kufika mbali, kwa sababu tunamuombea yeye na familia yake.
Tunashukuru pia katika mchakato wa kununua kiwanja cha kanisa, mchungaji Ungani pamoja na familia yake walianzisha maombi katika kanisa hili la Boko. Walikuwa wanakuja saa 12 asubuhi kwenye maombi, kitu ambacho kilitufanya watu wote tuliokuwa tunalisikia hilo jambo tulihamasika na sisi tukaanza maombi. Kwa kweli tulinunua kiwanja hii kwa muujiza wa Mungu, kwa sababu hawa baba na mama hawa, mchungaji na mke wake, walikuwa wanakuja katika kanisa hili kufanya maombi kila saa 12 asubuhi. Kwa hiyo washiriki wengine tukapata nguvu ya kuja, na walikuwa wanatuhamasisha, tukachangia, kuja kwenye maombi, tulikuwa tunakuja kwa moyo mmoja, na walitoa vyote walivyokuwa navyo, na matokeo yake tulikuja kufanikiwa katika ununuzi wa kiwanja ambacho tulinunua kwa shilingi milioni 150. Mungu alitutendea muujiza. Hata leo anapoondoka kwa kweli tunahuzunika kama kanisa, tunawapoteza marafiki zetu, lakini kwa sababu hapo katika kazi ya Mungu tuna imani Mungu atazidi kuwabariki kule waendako, aendelee kuwapigania kile ambacho walitufanyia watu wa Boko, basi na kule nako wanakoenda wakafanye hivyo.
Watoto wamebarikiwa, vijana tumeonywa, kina mama wamefikiwa, au wameamka. Bawabu, bawabu, nasema shukrani kwa bawabu, mwingi umeupiga. Ukimtumikia Bwana hakika utafanikiwa. Ukimtumikia Bwana, ukimtumikia Bwana.
Kanisa la Boko ni kanisa ambalo limekuwa nyumbani. Nimekaa hapa miaka 7. Kwa katika safari ya maisha ya imani, ukiacha ile miaka ambayo nilikaa kama muumini wa kawaida tangu nimebatizwa, Kanisa la Vingunguti mwaka 1993 mpaka ninapotoka kanisa la Vingunguti mwaka 2002, ushirika wangu ulidumu hapo. Kwa hiyo utakuja kuona mahali pengine kote hamna mahali nimekaa muda mrefu zaidi ya hapa Boko katika maisha ya utumishi. Ni kanisa la upendo, kanisa rafiki, kanisa ambalo watu wana bidii, wanathaminiana. Mahali ambapo kiukweli ukiwa popote ulikuwa unajisikia tu kulitaja kanisa la Boko. Ninaliombea sana na kuombea washiriki mmoja mmoja, viongozi wa kanisa, na kwamba ni kama ninajikuta ninafanya agano nao, au ile wanaita kupinga. Tupinge, wapi tutakutana? Tukutane mbinguni. Yaani kwamba kama dunia haitatukutanisha kwa sababu ya mambo mbalimbali, basi hizi sura hizi ambazo tumeachana nazo hapa zitukutanishe mbinguni.
When it seems that you pray till your strength is all gone and your tears fall like raindrops all the day long. Oh, he cares and he knows just how much you can bear. He'll speak your name to someone in prayer. Someone is praying for you. Someone is praying for you.
Naam, kila laheri Mchungaji Christopher Ungani katika majukumu yako hayo mapya. Na hivi sasa tunaelekea mkoani Morogoro ambako jumla ya wanafunzi 116 wa shule ya sekondari Kitungwa wamehitimu elimu ya kidato cha 4 mwaka 2022, ambapo wito umetolewa kwa wanafunzi hao kufanya vizuri masomo ya sayansi ili kusaidia katika ulimwengu wa sayansi na teknolojia. Kutoka mkoani humo tunaungana na mwanahabari wetu Baraka George ambaye ametuandalia taarifa zaidi.
Napenda kuwapongeza sana kwa mwelekeo wa shule ya Kitungwa, na napenda kupongeza jitihada na za maboresho mnayochukua kwa lengo la kutimiza matarajio ya wadau mbalimbali wa shule hii, ikiwa ni pamoja na kuwaandaa watoto kwa taifa hili katika misingi bora kuwa raia wema wa taifa kwa ujumla. Kwa hiyo tunategemea wanafunzi bora kutoka Kitungwa watakuwa ni mabalozi bora katika elimu za juu mnako kwenda, lakini pia katika kutumikia taifa katika nafasi mbalimbali ambazo Mwenyezi Mungu atawajalia kufikia. Kwa hiyo tunawaombea sana, na ili hayo mambo yaweze kufanikiwa, msisahau kumcha Mungu. Neno la Mungu linasema kumcha Mungu ni chanzo cha maarifa.
Tumefurahi kuwa na mahafali mwaka huu, na nipende tu kusema kwamba wanafunzi wamehamasika kusoma kwa bidii. Kwanza kwa sababu wameona wenzao wakihitimu, lakini kwa sababu wanajua fika habari ya soko la ajira jinsi lilivyo gumu, na hivyo wana taarifa ingawaje wako katika level ya sekondari, na hivyo wanasoma kwa bidii zote ili waweze kuwa na ufaulu mzuri form 4 na hatimaye wawe na ufaulu mzuri form 6 na waendelee hivyo hivyo katika ngazi za juu.
Kwenye masomo ya sayansi nimebahatika kuchukua mwanafunzi bora, na pia ni masomo yenye yanayokujenga sana. Masomo ya sayansi Sio kuchukulia kwamba ni magumu sana yasiyowezekana, ila ni msingi wa nchi hii. Masomo yanayowezekana, unaweza kufaulu, unaweza ukayapasua, unaweza ukawa mtu bora kwa kupitia masomo ya sayansi. Kwa ushauri zaidi ni kwamba masomo haya tusiyachukulie kirahisi, kwa sababu tunahitaji kujenga nchi yetu kupitia sayansi na teknolojia. Basi niwahimize sana, kwani hata hapa shule watoto wa masomo ya sayansi wapo wengi zaidi, na tuzidi kupata watoto wa sayansi, tukuze sayansi na teknolojia katika nchi yetu. Asante.
Kwanza kabisa ni wasihi walimu wenzangu wote katika maeneo mbalimbali, tuendelee kuwasaidia vijana, hasa tukizingatia ndoto zao na malengo yao ya maisha ya baadaye ili waweze kufanikiwa.
Kwa kweli ni safari ndefu tangu imeanza na tunamshukuru Mungu kwa namna ambavyo ametupigania mpaka kufikia hapa. Malengo makubwa katika idara ya elimu katika jimbo letu, tulikuwa tuna mpango wa kuanzisha shule katika jiji la Dar es Salaam, lakini pia kuanzisha shule nyingine katika bonde la Ifakara. Kwa sasa tunazo shule mbili, ambayo moja ni ya msingi, shule ya msingi ya Agape, na nyingine ya sekondari Kitungwa, na ni matumaini yangu kwamba kwa siku zinazokuja hivi karibuni basi tutafanikiwa kuongeza hizi shule mbili, moja Dar es Salaam na nyingine katika bonde la Ifakara.
Na asante sana Baraka George kwa taarifa hiyo. Na hivi sasa tunaelekea jimbo la Kusini Mashariki mwa Tanzania ambapo shule ya Kinyerezi Adventist Primary School inayosimamiwa na kanisa la Waadventista wa Sabato Kinyerezi imefanya mahafali yake ya kwanza ya darasa la saba na wanafunzi wapatao 14 wamefanikiwa kuhitimu masomo ya darasa la saba. Na shule hiyo pia inayo njozi ya kuanzisha shule ya sekondari mnamo mwaka 2024. Kwa niaba ya Mwalimu Abraham Youze, mkurugenzi wa idara ya mawasiliano jimboni humo, Joseph Emmanuel ametuandalia taarifa ifuatayo.
Hapa tupo katika kanisa la Kinyerezi ambalo linaendesha shule ya msingi kuanzia awali kwenda mpaka darasa la saba. Leo tumekuwa na mahafali ya pekee, mahafali ya kuhitimisha makundi mawili. Kundi la kwanza ni watoto wa shule ya awali ambao walikuwa wanafanya mahafali ya 9 tangu shule imeanza. Lakini kundi la pili ni wale wakubwa kidogo ambao wamehitimu darasa la saba. Hii ilikuwa ni mahafali ya kwanza kwa darasa la saba. Tunaipongeza sana shule hii na kanisa la Kinyerezi kwanza kwa kuendesha shule, lakini pia tunawapongeza wazazi ambao wamechukua muda wao kutafakari, kutafuta na kuona shule pekee wanayoweza wakaleta watoto ni ya Kinyerezi. Na kama tunavyosema hawakukosea. Kwa nini? Kwa sababu shule za Kiadventista zinatoa elimu halisi, elimu ambayo tunaita holistic education, inayomsaidia mtoto kiroho, kimwili, kiakili, kijamii na katika nyanja zote za maisha. Kwa hiyo tunategemea kwamba watoto wetu waletwe katika shule za kanisa ili wasikomee tu kupata elimu ile ya kawaida, lakini wapate elimu inayowaandaa kwa maisha ya sasa na maisha ya baadaye.
Katika mahafali haya ipo changamoto moja iliyotolewa kwamba tayari kanisa hili lina mpango wa kuanzisha sekondari. Kwa hivyo tunawaombea sana kanisa hili la Kinyerezi katika njozi yao hiyo ya kuanzisha sekondari, ili katika mpango wa conference wa kuanzisha sekondari ukikutana na ule wa kanisa la Kinyerezi, basi njozi kubwa itafikiwa ya kuweza kuendeleza elimu katika kanisa letu la Waadventista wa Sabato.
Njozi yetu kubwa ni kuifanya shule hii kwa pamoja kwa ushirikiano wa kanisa pamoja na walimu kuwa shule kubwa. Na kwa kuanza tumepata basi jipya tulinunua, lakini mwakani tuna mpango wa kuanza ujenzi wa sekondari. Tumeshanunua uwanja kule Kisarawe kwa ajili ya kujenga sekondari ya Kinyerezi Secondary School ili watoto wakitoka hapa waende kule. Kwa tunawakaribisha Kinyerezi Adventist Primary School. Mungu awabariki sana.
Hapa nyuma yangu mnapoona ni sehemu ya matunda ya kazi inayofanywa na shule ya Kiaps.
Tumeendelea kuboresha namna za kuhudumia wanafunzi wetu na watoto ambao wanajiunga na shule hii, na sasa tumeongeza gari jingine kwa ajili ya kurahisisha usafiri hasa kwa wale watoto ambao ni day scholars, ili waweze kufika shuleni kwa haraka na kwa uhakika na kurudi nyumbani mara baada ya masomo. Lakini pia tunaendelea kushukuru jimbo letu la Conference SEC kwa kutuletea mchungaji ambaye taaluma yake ni ya kielimu, maana pia katika namna hiyo anasukumwa kuendelea kutuhamasisha sisi shule ya kanisa la Kinyerezi pamoja na waumini na watu wote ambao wanahusika kuweza kufanya mambo makubwa pengine yale ambayo hatukuweza kuyafikiri hapo awali.
Taaluma, tuna mikakati mizuri sana ya kuinua taaluma, na naamini kwamba tutazidi kuboresha viwango vya taaluma.
Na katika hii elimu yangu ya shule ya msingi itanisaidia katika maendeleo ya sekondari, ili nikienda niweze kufanya kama nilivyofanya hivi katika mambo ya kiroho na katika mambo ya kielimu, nifanye vizuri katika mitihani yangu na nimtukuze Mungu. Nawasihi kwamba wasome kwa bidii ili waweze kufika katika sehemu niliyofikia mimi, ili waweze kumtukuza Mungu na kumsifu Mungu.
Kwa majina naitwa Salome Hussein Mohamed, nipo darasa la 7 na nimemaliza elimu yangu ya msingi na naenda kuanza elimu yangu ya sekondari. Ila nimefurahi pia kuishi pamoja na wenzangu. Tegemeeni kwamba nitasoma kwa bidii na nitafaulu, nitapata grade ya A na hata pia nikiwa mkubwa nitakuwa daktari wenu.
Asante sana Mwalimu Abraham Yeuze kwa taarifa hiyo. Na mtazamaji, hivi sasa tunapata nafasi ya kuelekea kivulini. Na juma hili tunaye Baraka George. Ni nini ametuandalia? Hebu tujiunge naye kufahamu mengi zaidi.
Naam, asante sana Spora Mseri, karibu sana katika muda mzuri wa Kivulini. Leo tupo katika kanisa la Waadventista wa Sabato Morogoro mjini. Hapa kuna mkutano wa Injili unaendeshwa katika kanisa hili, na wadhamini wa mkutano huu ni kikundi cha uimbaji cha Anointed Singers. Hawa ni kikundi kutoka katika kanisa hili la Waadventista wa Sabato, ndio wanadhamini mkutano huu, na nikufahamisha ya kwamba mkutano huu unaendeshwa kwa majuma mawili na mchungaji Almodad Amos. Huyu ni mkurugenzi wa mawasiliano katika jimbo la NTC. Nami nikaona ni vizuri basi kuzungumza na wenyeji wa eneo hili watueleze namna gani ambavyo wanaguswa kushiriki na mahubiri haya. Nami ninaungana na mwenyekiti wa mkutano huu Mzee Mlindoko. Karibu sana Mzee Mlindoko.
Asante sana.
Habari ya uzima?
Ni salama.
Tueleze Mzee Mlindoko, hapo unahusika na kitu gani hasa?
Hapa mimi ni mwenyekiti wa mimbari ya mikutano hii. Naam.
Kwa faida tu ya mtazamaji, hebu tueleze mkutano huu unawagusa kwa namna gani waumini wa kanisa hili, lakini pia ukiachilia waumini, mkutano huu umekuwa ni mkutano wa aina gani?
Kwangu mimi umekuwa ni mkutano wa baraka sana. Karibu na wewe e Mungu wangu. Naamini kila mmoja anabarikiwa. Watu wengi wanafuatilia. Nimekuwa nikipokea jumbe kutoka maeneo mbalimbali, Geita, Mwanza, Dar es Salaam, wakishukuru kwa ajili ya mikutano hii. Kwa hiyo ninafarijika sana kwa ajili ya mikutano hii. Naam.
Sawa. Mpaka sasa na tunaelekea kumaliza juma la kwanza. Mwitikio unauonaje kwa wakazi wa eneo hili la Morogoro, lakini pia kwa wale ambao si Waadventista wa Sabato, mwitikio unauonaje katika kuhudhuria katika mkutano huu?
Na tumeanza kidogo tukiwa chini, lakini nashukuru kwamba kadri tunavyoendelea mwitikio unakuwa ni mkubwa na watu wanaongezeka, lakini kikubwa tunachoshukuru ni kwamba Hope Media imeifanya iwe rafiki kwa wengi, kwa hiyo walioko hapa na ambao hawako hapa, lakini tunashukuru kwamba Mungu anatenda yote. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa kuwa tunaona mkono wa Bwana.
Pengine tutarajie kubatiza watu wangapi katika miisho ya mkutano huu?
Tunakusudia kuwa na ubatizo, lakini Roho wa Mungu anavyofanya kazi mimi siwezi kusema, kwa sababu naweza nikasema watu 10, watu 30, watu 100, lakini kazi ya kukatisha mtu shauri ni kazi ya Roho Mtakatifu. Tumachie Mungu, anajua kile anachokifanya.
Amina, nikushukuru sana Mzee Mrindoko.
Amina. Mungu akubariki sana.
Amina. Mtazamaji, huyo ni Mzee Mrindoko, huyo ni mwenyekiti wa mikutano hii ambayo inaendeshwa hapa katika kanisa la Waadventista wa Sabato. Ngoja niungane na mwenyekiti wa kikundi hiki cha uimbaji cha Anointed Singers ambao wamedhamini mkutano huu. Karibu sana.
Asante sana.
Tueleze majina yako kamili.
Kwa majina naitwa Fadhili Dizombe, ni mwenyekiti wa kundi hili la uimbaji la Anointed.
Hongereni sana.
Asante sana.
Tueleze ni mara ngapi kwa kikundi hiki kudhamini mikutano mikubwa ya Injili kama hii?
Hapo nyuma tulifanya mikutano ya namna tofauti midogo midogo, lakini mwaka huu ndipo tumepata njozi zaidi ya kuweza kufanya mkutano wa namna hii mkubwa zaidi. Yeah.
Kitu gani ambacho umekilenga katika jamii hasa ya Waadventista wa Sabato, lakini pia jamii ambayo sio Waadventista wa Sabato?
Lengo kubwa ni kuendelea sote kukumbushana kuwa wakati wote wa maisha yetu hapa duniani tunapaswa kuwa karibu na Mungu wetu, na hivyo tukafikiria kuwa na namna hii nzuri ya mkutano kwa ajili ya kuweza kutukumbusha zaidi kila mmoja aliye Mkristo, aliye Mwadventista na asiye Mwadventista, ili kuweza kuwa karibu na Mungu wa mbinguni.
Amina. Mimi nimeshuhudia kikundi cha Anointed Singers mkifanya kazi kubwa, kazi ya Injili. Pengine tutarajie nini kikubwa zaidi ukiachilia mkutano huu katika kazi ya utume?
Tumejipanga kuweza kugusa jamii kwa namna mbalimbali. Tuna programu mbalimbali, mfano siku za hivi karibuni, siku ya Jumapili tunatarajia kuwa na siku nzuri ya kuweza kufanya huduma za kijamii, na hivyo sisi kama Anointed pamoja na familia kiujumla ya watu wa Mungu, basi tutakuwa tayari kuweza kuhudumia watu wa namna hiyo ambao ni watoto yatima. Lakini pia tunatarajia kuwa na siku kubwa ya uimbaji, na hivyo yote tunayafanya ili Mungu aendelee kutukuzwa.
Vitu vilivyopatikana ni vingi, lakini kikubwa zaidi nimepata kujua masomo zaidi ya saikolojia. Tumepata kujua sifa tofauti tofauti za watu pamoja na makundi yao, pamoja na mahubiri yanayotupatia pasta. Ni mahubiri mazuri sana. Yes.
Sawa. Umealika watu wangapi mpaka sasa?
Mpaka sasa nimetoa mialiko, lakini bado watu ndio walika hawajafanikiwa kuja. Wengi wamekuwa wakiniahidi watakuja katika siku za mbeleni. Yeah.
Sawa. Na una mpango wa kuendelea kualika, kwa sababu tunaona juma la kwanza limeshaisha, limebaki juma la pili. Una mpango wa kuendelea kualika watu wengine?
Yeah, naendelea kualika na nitaendelea kualika kadri siku zinavyozidi kwenda.
Sawa. Nikutakie wakati mwema.
Asante na wewe pia.
Nashukuru sana. Na mtazamaji, bila shaka umeweza kumsikia kwa uzuri kabisa. Huyu ni binti lakini pia ni mwimbaji wa kikundi hiki cha Anointed Singers kutoka katika kanisa la Waadventista wa Sabato Morogoro mjini. Nikukumbusha kwamba mkutano huu unarushwa mubashara kupitia YouTube akaunti ya Hope Media ECT. Ni kuanzia majira ya saa 10:30 hadi saa 12:30. Kumbuka ya kwamba mchungaji Almodad Amos ndiye mnenaji mkuu wa mahubiri haya, lakini pia Buheni Mbwana naye ananena katika mkutano huu. Mimi sina la ziada, asante kwa kuitazama Kivulini. Endelea kubarikiwa na MBIU ya Kusini.
Asante sana Baraka George kwa habari hizo za Kivulini. Na hivi sasa tunakwenda kwa mapumziko mafupi. Tukirejea tutapata nafasi ya kuisikia sauti ya mchungaji, na tutakuwa naye mchungaji na Daktari Godwin Lekundayo ambaye ni mwenyekiti wa Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania. Ni hapa hapa ndani ya Mbiu ya Kusini, na mimi ni Spora Mseli Molontalima. Tafadhali endelea kubaki pamoja nasi.
Karibu na wewe Mungu wangu.
Huu ni mkutano makini wa Injili utakaofanyika katika kanisa la Waadventista wa Sabato Morogoro mjini.
Ni kuanzia tarehe 16 hadi 27 mwezi wa 10 mwaka 2022.
Mnenaji mkuu wa mkutano huu ni Mchungaji Almodad Amos kutoka Net Conference, ambaye ni mkurugenzi wa mawasiliano, akishirikiana na Guheni Gabriel Hassani Mbwana.
Kwaya, vikundi na waimbaji binafsi watahudumu kama vile Anointed Singers, kwaya ya Mashahidi, Hope na nyinginezo nyingi.
Kumbuka, mahubiri haya ni kila siku kuanzia saa 10:30 mpaka saa 12:30 jioni.
Waweza kufuatilia mahubiri haya kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook kwa jina la East Central Tanzania Conference na YouTube kwa jina la Hope Media ECT.
Hatutoishia hapo, tutahitimisha na tamasha makini la muziki litakalofanyika kuanzia tarehe 28 hadi 30 mwezi wa 10 2022.
Usipange kukosa baraka hizi.
Nyote mnakaribishwa.
Nalikuwa na kiu, mkaninywesha.
Unajua Mungu baada ya kutuumba aliona vema aiumbe na Sabato. Kwa nini Sabato? Ili siku hii ya Sabato, nisikilize, angalia, baada ya Mungu kumuumba Adamu na Hawa, baada ya Mungu kuviumba viumbe vingine, ina maana viumbe vingine vyote na mimea, Adamu na Hawa kazi yao ilikuwa ni kutazama, alafu wanafurahia, wanasema wow, inapendeza, inapendeza. Lakini hawajapata nafasi iliyotulia ya kutafakari kwamba nani kafanya yote haya? Nani kaniumba na mimi mwenyewe? Zaburi anaandika anasema, naam, nimeumbwa kwa namna ya ajabu, kwa namna ya kushangaza. Na hivyo hakupata nafasi ya kujitafakari. Mungu akaona amtengee siku ya Sabato ili atulie kidogo, aangalie, atafakari jinsi viumbe hivi viliumbwa, kwamba vimeumbwa na nani, yeye mwenyewe ameumbwa na nani, atafakari. Bwana apewe sifa. Na anasema mwanadamu asingeweza kujitegemea, pamoja na kuumbwa vizuri, lakini alihitaji ajue yeye bado ni tegemezi kwa Mungu, bado ni tegemezi kwa Mungu. Kwa hivyo Mungu akaitenga siku ya Sabato ili mwanadamu imsaidie kupata muda uliotulia wa kutafakari kwamba lakini aliyenifanyia, aliyenifanya kama nilivyo ni nani? Siku ya Sabato unaitumiaje wewe? Unajua kuna watu ambao siku ya Sabato hawaendi kazini, siku ya Sabato hawafungui TV, siku ya Sabato hawafanyi lolote ambalo ungesema wanavunja Sabato, lakini laiti ungelijua kwenye vichwa vyao viko kwenye majaruba ya mpunga, kama ningekuwa naongea na vijijini. Kwenye vichwa vyao wako kwenye duka la biashara, kwenye vichwa vyao wako kwenye biashara zao, kwenye vichwa vyao wako ofisini, kwenye vichwa vyao wanapangilia kazi za Jumatatu. Wewe unavunja Sabato sawa na yule aliyekwenda. Tulikuwa tunasoma kwenye kesha la asubuhi, tukastuka pale ofisini aliposema hivi, yule mtu aliyepatwa na mapepo, aliyepagawa mapepo, Mafarisayo wakamshangaa. Yaani wakajidai wanamhurumia, hey, ana mapepo, ana mapepo. Sasa mwandishi anasema hao Mafarisayo walikuwa na shida kubwa kuliko hata huyo mwenye mapepo. Na hivyo wewe unaweza ukajidai kwamba usinione mimi, mimi ndiye msabato mwenye, Mwadventista msabato, msabato mtunza sabato. Siendi kazini mimi, usinione hivi. Hata kupikapika hatupiki sisi. Hata kufanya shughuli yoyote hatufanyi siku ya Sabato. Isikute unaivunja Sabato kwa njia ya mawazo na moyoni mwako kuliko huyu anayekwenda kazini, kuliko huyu ambaye amefungua biashara. Sabato ni siku ya kutafakari, wapendwa, kwamba ni nani aliyeniumba, ni nani aliyenibariki, ni nani aliyenijalia mke huyu, ni nani aliyenijalia mme huyu, ni nani aliyenijalia watoto hao, ni nani aliyenifanikisha katika kuwa na amani nyumbani, ni nani aliyenifanikisha katika shughuli zangu nilizokuwa nashughulikia wiki nzima, ni nani aliyenifanikisha katika biashara zangu, katika ajira yangu, katika shughuli zangu zote. Sabato ni siku ya kutafakari kwamba nani siri ya kufanikiwa kwako. Sema amina kama umenielewa.
Kwa hivyo sio siku ya kupanga panga mambo yako na kujifanyia unayoyataka.
Naam, tunaendelea kusonga mbele na Mbiu ya Kusini, na hivi sasa mtazamaji, ni kualike kusikiliza maneno ya neema yanayotoka katika chaneli yetu ya WhatsApp ya Adventist Review Ministries na kurekodiwa na Rock FM Studio na kusomwa kwetu na mtangazaji wetu Hamisi Mohamed, lakini hapa Hope Media Studio kuandaliwa na Benedicto Ntinda.
Siku ya kukumbuka. Tumia nguvu, tenda, fanikisha, rudia. Tumia nguvu, tenda, fanikisha, rudia. Mlio wa ngoma wa wakati wetu huu unabakiza mwangwi hadi nafsi zetu zinashindwa kutulia. Kuna wakati tunatetemeka kwa nguvu tunapotamani kupata pumziko. Tunafanya kazi tukiwa ndotoni, tunajigamba kwa maneno na kujitapa tukiwa kazini. Lakini yeye aliyewapatia wanadamu kazi anavuta pumzi mbinguni kwa jinsi sisi wenyewe tulivyojidhalilisha. Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote. Kutoka 20 fungu la 9 mpaka la 10. Kila juma huyu Bwana anayejiita Sabato kuwa ni ya kwake, anatukaribisha kuirudia amani akisema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Mathayo 11 fungu la 28. Mioyo yetu inalilia uponyaji na ukamilifu. Na Yesu aliyetuumba kwa ajili ya furaha anatukumbusha hatima yetu akisema kuwa, mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe na utele. Yohana 10 fungu la 10. Msongo usiokoma wa yale tunayoyafanya unakomeshwa kwa siku moja ya neema. Kuna Sabato siku za usoni. Tafuta furaha na udumu katika neema.
Mpenzi mtazamaji, tunaamini umebarikiwa na maneno ya neema yanayotoka katika chaneli yetu ya Adventist Review Ministries, chaneli inayokuletea visa vinavyobadilisha maisha, habari zinazotakiwa katika imani, taarifa za mtindo wa maisha wenye afya na makala zinazoifanya Biblia ieleweke. Yote haya kutoka katika toleo la Kiswahili la gazeti la Waadventista Duniani, likisheheni waandishi kutoka Afrika Mashariki na duniani kote. Waweza kusoma gazeti hili kila mwezi, lakini pia kushiriki na marafiki zako kufurahia maneno ya neema ya kila juma, na pia waweza kujiunga na chaneli hii kupitia namba inayoonekana kwenye runinga yako na kisha kwenda kwenye moja ya chaguzi zifuatazo. Asante sana Benedicto Ntinda kwa kutuandalia maneno ya neema, na hivyo basi mpenzi mtazamaji, ninaamini umebarikiwa nayo. Na hivyo basi tunasonga mbele, lakini kabla ya kusonga zaidi, hebu tujikumbushe yale tulionayo katika dawati letu la habari juma hili. Konferensi Kuu ya Ulimwengu yaweka mkazo katika utume. Waumini wa kanisa waaswa kutambua huduma za wachungaji kila wakati. Katika habari za kimataifa, idadi ya wabatizwa yaongezeka Fiji. Katika habari za muziki na maburudisho, programu ya Dhoruba Tulivu yaandaliwa kubariki wengi. Na tumerejea mpenzi mtazamaji, na tunaendelea kusonga mbele, na asante sana kwa kuendelea kuitazama Mbiu ya Kusini. Na hivi sasa tunaangazia habari za kimataifa. Tangu mianzo ya mwaka huu, Fiji imeshuhudia karibu batizo 1500 huku batizo 900 zikifanyika katikati ya mwezi wa Julai. Idadi hiyo inapelekea Waadventista wa Sabato kufikia 3% ya wakazi wote wa Fiji.
Naitwa Kimweri Kanana ametuandalia taarifa zaidi.
Fiji witnessed 938 baptisms into the Adventist Church during the month of July. Another
Fiji imeshuhudia batizo 938 katika kanisa la Adventista wa Sabato katika kipindi cha mwezi Julai. Waumini wapya wengine 500 walimpokea Kristo na walibatizwa kati ya mwezi Januari mpaka mwezi Juni mwaka huu. Mwenyekiti wa kanisa la Adventista wa Sabato nchini Fiji, Nasoni Lutunaliwa, amesema kuwa ilikuwa furaha kushuhudia roho zilizobadili maisha na kujitoa kumfuata Kristo zikiingia ndani ya maji ya ubatizo. Wengi wa waumini wapya wa kanisa hilo waliingia baada ya kuvutiwa na ukweli wa Biblia na ukweli wa Sabato. Mmojawapo alikiri kwamba nimebarikiwa kupata majibu katika Biblia na kubatizwa katika imani hii. Nchi hiyo ina karibu Waadventista 30,000 ikilinganishwa na 3% ya wakazi wa nchi hiyo.
Asante sana anaitwa Kimweri Kanana kwa habari hizo za kimataifa. Na hivi sasa tunaangazia habari za muziki na maburudisho. Waimbaji wa muziki wa Injili wa Kiadventista wameandaa programu maalum ya uimbaji na shuhuda walioipa jina la Dhoruba Tulivu kama sehemu ya kutiana moyo katika safari ya imani. Tunaungana na Bernard Chikowola aliyetuandalia taarifa zaidi.
Hello, naitwa Samuel Mwazini. Mimi pamoja na wenzangu Springs of Life tumekuandalia ibada ambayo itakuwa inahusisha muziki kwa asilimia kubwa, ambayo inaenda kwa jina la A Calm Storm, theme ya Calm Storm. Theme hii inalenga kuaddress au kuzungumzia dhoruba mbalimbali ambazo wanadamu tunapitia, lakini zinaonekana kama ni dhoruba tulivu. Mfano mrahisi, unaweza kuwa umekutana na mtu anatabasamu tu, lakini moyoni mwake moyo unafukuta, yani ana mambo ambayo yanamfanya akose amani, asiweze kuperform katika shughuli zake za kila siku, lakini unamuona anatembea, anaenda huku anarudi, maisha yanaendelea, lakini hujui ndani yake kuna jambo gani. Kuna mambo mengi, kuna ulevi, kuna zinaa, kuna madawa ya kulevya, kuna uchumi, kuna mahusiano. Kwa hiyo mambo haya yote yanaweza yakawa ni tufani katika moyo wa mtu ambayo anamkosesha utulivu, lakini kwa vile hatuoni huyu mtu akiwa labda anaugua sana au amefanya nini, hatuoni kwamba ana matatizo. So tamasha hili, ibada hii inalenga kuaddress mambo hayo na kutuonesha kwamba Yesu ni rafiki wa kweli, ambaye alituliza bahari, tufani iliyokuwa inavuma baharini wakati ule. Hata hizi tufani ambazo zinavuma ndani ya mioyo yetu, yeye yuko tayari kuzituliza kama tukimwamini. Katika ibada hii tutakuwa na waimbaji wengi sana. Tutakuwa na Barrett, tutakuwa na Angel Magoti, tutakuwa na Orepa, tutakuwa na Humphrey, lakini tutakuwa na Springs of Life Band. Okay, tumeamua kufanya muziki live kwa sababu mbili. Jambo la kwanza, ulimwengu ume advance sana. Na ulimwengu ulivyo advance, ulimwenguni watu wanaamka wanasema mimi leo nataka kwenda kusikiza live band. Sasa hatuwezi kuwa ulimwengu umesogea watu wanaenda kusikiza live band ulimwenguni, wakati tunaweza kufanya hili jambo kanisani na watu wakabarikiwa. Kwa hiyo kuleta live band ni kuhakikisha kwamba tunasogeza watu ambao wako katika ulimwengu wa sasa Karibu na Mungu kupitia njia ambayo ni rahisi zaidi kuwafikia. Siku hizi watu wameanza kuachana na mambo ya kutumia playback sijui nini. Watu wanasogea kufanya live band na vifaa vipo, watu wanapigia mziki. Kwa hiyo tunatamani hii kitu tuitumie, silaha ya live band tuitumie kuwafikishia watu wengine habari njema za wokovu. Kitu hichi ni endelevu na kitakuwa kikifanyika mara kwa mara. Tukimaliza hili tutakaa tutawatangazia kwamba lini tutakuwa na program nyingine ya namna hii. Niwakaribishe wote kuhudhuria katika ibada hii itakayofanyika tarehe 4 Novemba katika ukumbi wa Silver Star hapo Mbezi Makonde. Kwa sababu ya maandalizi ya tukio hili, ibada hii ya pekee, tunawakaribisha kutoa support yenu kwa kununua tickets ambazo zinapatikana kwa shilingi 10,000 na kwa shilingi 30,000 kwa VIP. Hii ni kama sadaka ambayo mtatoa. Utakapotoa utakuwa umesaidia kufanikisha ibada hii ya pekee ambayo kimsingi itakuwa ni mbaraka kwako, kwa rafiki yako na kwa watu wengine wote ambao itawafikia pale ambapo watakuwa wamefikiwa na program hii. Mungu awabariki, tunawakaribisha sana.
Naam, asante sana Bernard Chikowola kwa taarifa hiyo, na ni imani yangu mpenzi mtazamaji hautapanga kukosa, hasa kwa wewe ambaye uko katika jiji la Dar es Salaam, kuhudhuria katika programu hiyo nzuri ambayo inasema Dhoruba Tulivu. Na hivyo basi tunaelekea mwisho wa taarifa yetu ya habari, lakini kabla ya kumaliza, hebu tusugue vichwa kwa kutazama katuni hii ya Kingo ya msanii James Gayo tulioitoa katika gazeti letu la Sauti Kuu. Na mtazamaji, yafuatayo ni maoni ya watu mbalimbali kuhusu katuni tulioitazama, na nikianza na maoni yake Mariam Charles kutoka Bagamoyo. Yeye anasema kutoelewana katika familia kunaweza kumfanya mtu akaona kuwa kukaa nje ya nyumba yake kunamletea amani zaidi kuliko kukaa ndani ya nyumba na mtu asiyeelewana. Lakini maoni yake Grace Bugota Bululu kutoka Tegeta jijini Dar es Salaam, yeye anasema maelewano ya wanafamilia yapo zigizaga, baba anaamua kukaa nje ya nyumba yake akiona kuwa anaweza kupata amani. Shabatu Ngoye Nicholas yeye anasema mazungumzo ndani ya ndoa ni mazuri, lakini yenye upendo na kuvumiliana. Nawe pia mpenzi mtazamaji waweza kutoa maoni yako kuhusu katuni zetu zinazotoka katika gazeti letu la Sauti Kuu kwa kununua nakala yako kila Alhamis au kututembelea katika kurasa zetu za mtandaoni. Na hivyo basi kutoka hapa Hope Media Studio hatuna la ziada, na umekuwa nami Spora Mseli Molontalima nikikushukuru sana kwa niaba ya timu nzima ya Hope Media STU na wale wote walioshiriki kukuletea taarifa hizi. Tunamaliza Mbiu ya Kusini na Mwangwi wa Zaburi. Ni mashairi yake haya Mchungaji Christopher Mwashinga yanayoletwa kwetu naye Mchungaji Mbuti Kusekwa. Kwa heri na Bwana akubariki. Panapo majaliwa tukutane tena juma lijalo katika wasaa wa Mbiu ya Kusini.
Kwa kushukuru na anza kumpa Mungu heshima kwa kutufikisha Mwanza wenye afya na uzima. Yeye kwetu ni wa kwanza, Mungu mwingi wa rehema. Watoto wa wachungaji, twende kutangaza wema. Wa karibu na wa mbali waujue wako wema.
Kwa nguvu zake Jalali wafurahie neema, kwa uwezo wa Injili dhambi wapate ungama. Watoto wa wachungaji, twende kutangaza wema. Kwa maneno na matendo tufanye yetu huduma, tukaze wetu mwendo bila hata kusimama. Kwa furaha na upendo Yesu ameshatutuma. Watoto wa wachungaji, twende kutangaza wema. Twende sisi mashujaa, tusiangalie nyuma, tuwalishe wenye njaa. Twende wana wa neema, tuziwashe zetu taa kwenye bonde na milima. Watoto wa wachungaji, twende kutangaza wema. Wenye kiu tuwanyweshe, tuwaoneshe huruma. Walouchi tuwavishe kwa wema na taadhima. Ukweli tuwafundishe, tukwamue walokwama. Watoto wa wachungaji, twende kutangaza wema. Wajane tuwafariji, nao watoto yatima wamjue Muumbaji, afarijie mitima. Kila mji na kijiji, wagonjwa wawe wazima. Watoto wa wachungaji, twende kutangaza wema. Wafungwa magerezani, wakabilio tuhuma, tuwape matumaini kwa maneno ya uzima. Magumu yawe laini, Mungu kwao awe mwema. Watoto wa wachungaji, twende kutangaza wema.